Allahumma barik lana fi arzaqina, urzuqna alhalala wa barik lana fihi, wa ba'id bainana wa baina alharami mahma kana kathiran kama ba'adta baina almashriqi walmaghribi. Allahumma bassirna bi'uyubina, Allahumma rabbi lana awladana kama rabbaytana, Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma, wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma uhshurna fi zumrati nabiyyina wa tahta liwa'i habibina. Allahumma awridna hawda. Allahumma la taftinna ba'da, wasqina biyadihi sharifati sharbatan hani'atan la nadhma'u ba'daha abadan. Amin amin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah yunadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza fi kibriyain wa 'azamatin, akiwa katika ukubwa wake na utukufu wake, wa jalalin wa jamalin, na akiwa kwenye matukufu yake na kwenye mazuri yake. Fayakulu, bas anatangaza kwa kusema kama ifuatavyo: ana Allahu la ilaha illa ana, mimi ndiye mwenye jina la Allah, wala hakuna yoyote ambaye anafaa kuabudiwa isipokuwa mimi. Man qalaha, mwenye kulisema neno hili la ilaha illa Allah, akiwa muqinan biqalbihi, anayakinisha kwa moyo wake kwamba anavyosema ndivyo anavyoamini, na kisha akaishi kwa mujibu wa huyo Allah namna alivyotaka. Man qalaha, mwenye kusema kalima hiyo, adkhaltuhu hisni, mimi nitamuingiza kwenye hifadhi yangu, nitamuingiza ngome yangu. Waman adkhaltuhu hisni, na yule ambaye nimemuingiza kwenye ngome yangu, amina min adhabi, huyo amekwisha salimika na adhabu yangu. Ana Allahu la ilaha illa ana, mimi ndiye Allah na hakuna mola mwingine afaye kuabudiwa isipokuwa mimi. Man qalaha, mwenye kulitamka tamko hilo hali ya kuwa anayakinisha akisemacho ndani ya moyo wake ndivyo anavyoamini, na akisha akaishi kwa mujibu wa Allah alivyotaka, kwa kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Mwenyezi Mungu anasema man qalaha, mwenye kulisema neno hili, adkhaltuhu hisni, mimi nitamuingiza kwenye ngome yangu. Wa man adkhaltuhu hisni, na yule ambaye nimemuingiza kwenye ngome yangu, amina min adhabi, amesalimika kutokana na adhabu yangu. Ya ma'shara al-ikhwatu al-muwahhidina, enyi makundi ya ndugu wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa kalima ya la ilaha illa Allah, quluha, lisemeni sana neno hilo mpaka mtu saa yake ya kuondoka duniani ulimi uwe umezoea kulitamka neno hilo.
Qulu la ilaha illa Allah, semeni neno la la ilaha illa Allah mpaka lizoeleke kwenye ulimi. Saa ya kuondoka duniani mtu ikimfika iwe rahisi kulipata neno hilo, na kama si zoezi kubwa ambalo anatakiwa alichukue mtu kwa tamko hilo, basi Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha'u. Mwenyezi Mungu huwathibitisha waumini kulipata neno la haki kama tamko la la ilaha illa Allah. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu huwathibitisha fil hayati dunya, tangu walipokuwa katika maisha ya kidunia, wa fil akhira, na hata akhira vile vile atawathibitishia hivyo. Lakini wayudhillu Allahu dhalimina, atalipoteza tamko hili kwa madhalim, hawatoweza kulitamka hata watamkishwe namna gani na watu wao, wakati wa sakaratil mauti hawatoweza kulitamka. Wayudhillu Allahu dhalimin, na Mwenyezi Mungu atalipoteza tamko hili kwa madhalim. Wayafalu Allahu ma yashau, na Mwenyezi Mungu huwa anafanya vile anavyotaka yeye. Kwa hivyo itikadi ya mu'min iwe la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, tamko la la ilaha illa Allah iwe itikadi yake mu'min, akhlu biha, anasema mimi ndiyo natakasa, naepusha chochote kile isipokuwa wahdi, peke yangu mimi, umoja upweke wa Mwenyezi Mungu ndio peke yake ninaupwekesha. La ilaha illa Allah, itikadi yake mu'min iwe la ilaha illa Allah ufni biha umri, namaliza kwa tamko hilo umri wangu. Itikadi ya mu'min iwe la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, kwa tamko la la ilaha illa Allah ndo naingia mimi kwenye kaburi langu. Na itikadi ya mu'min iwe vile vile la ilaha illa Allah, tamko la la ilaha illa Allah yughfaru biha dhambi, ndiyo pahala pa kusamehewa dhambi zangu tamko hilo. Na la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, na kwa tamko la la ilaha illa Allah ndiyo nakutana mie kwa tamko hilo na Mola wangu, nakutana naye nikiwa naitakidi hivyo. Hii ndo itikadi ambayo mu'min anatakiwa awe nayo. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah. Ar-rasul yulakhisu lana haqiqata ad-dunya, Mtume wa Mungu anatuchambulia uhakika wa dunia. Fi kalimatin qalailin, anatuchambulia hakika ya dunia ndani ya maneno yanayoonekana ni machache sana, kidogo tu. Fi kalimatin qalailin fi mabnaha, anatuchambulia dunia katika maneno yanayoonekana ni kidogo sana, lakini katika mjengo wake maneno hayo katika jengo la sentensi ni kidogo. Lakinaha, lakini maneno hayo adhimatun, ni makubwa mno, wajalilatun, na ni maneno matukufu mno. Fi maghzaha, katika yale mafahamisho yake, wa maanaha, na katika yale maana yake, wa marmaha, na katika yale marembeo yake, wapi anakwenda, basi maana yake ni kubwa mno. Ama katika mjengo wake maneno yanaonekana kuwa ni kidogo, na mwingine asofahamu kitu anaona ndio pamesemwa nini. Anaichambua Bwana Mtume kwa Waislamu hakika ya maisha ya ulimwengu yalivyo. Yakulu, Mtume anasema wakati alikuwa akimwambia li Abdullah ibn Umar, sahaba Abdullah ibn Umar alimwambia, ya Abdullah, ewe Abdullah, kun fi dunya, kuwa katika dunia hii, kaannaka gharibun, kama kwamba ni mgeni. Usijifanye katika dunia hii kama kwamba ni mwenyeji na umeshafika na wewe hapa ndo mwisho wako, ikawa unamaliza juhudi zote kwa ajili ya maisha kilimwengu. Kun fi dunya, kuwa Abdullah bin Umar katika dunia hii, kaannaka gharibun, kama kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au ni mpitaji njia tu. Hapa wewe uko transit, unapita njia tu na hukai moja kwa moja. Na kwa hivyo kukaa kwako hapa hala hapa, unakaa mguu uko njiani kabisa. Au abiru sabilin. Waidda nafsaka, na uhisabu nafsi yako daima, min ahli alquburi, kwamba wewe ni watu wa makaburini. Jihisabu kwamba umelala katika mwana wa ndani, kila ukiamka jihisabu hivyo kwamba wakati wowote mimi nitakuwa miongoni mwa watu wa kaburi, na nikifika kule nimeona amwati mbalimbali zikizikwa zinalazwa kwa staili kadha, na masafa yaliyopo ni baina ya kugusana kichogo na kipaji cha uso, ndiyo masafa yenyewe. Kifua na mgongo vile vile vinapambana na viambaza viwili, kiambaza cha mbele na kiambaza cha nyuma. Waidda nafsaka, na uhisabu nafsi yako daima, min ahli alquburi, uwe wewe unajiona kwamba ni katika watu wa makaburini. Ukijihisabu ni mtu wa hapa, basi itakusahaulisha akhira. Lakini ukijiwekea malengo kwamba mimi mwisho wake nitakuwa ni katika watu wa makaburini, itakukumbusha kila mara wajibu wako, ufanye nini, namna gani Mola wako umtii, itakukumbusha sana hivyo. Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ya Rasulallahi aidil haditha, hebu irejee tena ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu hadithi hii, maneno yake makubwa mno. Fi sam'i zamani, na uilete sasa katika usikilizaji wa zama zetu sisi, mbali na Abdullah bin Umar aliyetamkishwa, aliyesemeshwa maneno hayo, sasa twaitaka katika wakati wetu hadithi hii. Li tunabiha, ili upate kumzindua, bihi, kwa maneno hayo, kulla ghafilin, kila ambaye ameghafilika, wasananin, na kila ambaye yumo katika usingizi amelala, umuamshe. Li taturuda, ili upate kufukuza, bimaanihi, kwa maana ya maneno hayo upate kufukuza wasawisa shaitani, wasiwasi wa shetani uondoshe. Wasiwasi wa shetani umetuelemea, tena umetuelemea kiasi ambacho hatusikii wala hatuoni wala hatujali wala hatubali. Mbele hatuoni tena, kumewekewa pazia jeusi, hatuwezi kuona mpaka malaika wa mauti anatuteremkia, ndiyo hapo mtu anagubuka. Ya Abdallahi ya ibna Umar, ewe Abdallah, ewe mtoto wa Umar. Mtume anamwambia kun fi dunya, kuwa katika dunia hii, kaannaka gharibun, kama kwamba wewe ni mgeni, au uwe katika dunia hii kaabiru sabilin, kama ni mpitaji wa njia. Kaannaka gharibun, kama kwamba ni mgeni, au abiru sabilin. Waidda linafsika, waidda nafsaka, na uhisabu nafsi yako, min ahli alquburi, katika watu wa makaburini. Nafsi yako ihisabu kuwa ni watu wa makaburini, jione kama kwamba utazikwa, na naamu utazikwa siku moja.
Basi tayari jione kwamba ushalala katika mwana wa ndani, halafu jifikirie sasa hivi ninafanya imagination, nafikiria tu, je, ikiwa ndo kweli kweli nishalala mimi tayari ninazo amal za kuweza kuokoka pale, naweza kujibu mimi masuala ya pale kwa ufasaha nikiwa sina wasiwasi. Ibn Adam, ewe mwanadamu, tazawad min hayatika lilmaadi, chukua zawadi kwa ajili ya uhai ulionao huu kwa ajili ya maisha ya milele. Waqum lillahi, na katika uhai huu simama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wajma khaira zadin, ukusanye zawadi iliyo bora zaidi. Wala tarkan ila dunya, na wala usiegemee kwenye ulimwengu. Kathiran, kwa sana sana, ikawa maisha yako umeyatupa katika mambo ya dunia. Fa innal mala, kwani hakika ya mali, yujma'u linnafadi, inakusanywa kwa ajili ya kumalizika. Kila ukikusanya ina maana kwamba ndio unaimaliza. Dasturi ya mali ilivyo, yujma'u linnafadi, inakusanywa kwa ajili ya kumalizika. Atarda, hivi wewe mwanadamu unaridhia, antakuna rafika qaumin, uwe wewe ni rafiki miongoni mwa watu uliofatana nao katika msafara. Lahum zadun, wao wana zawadi kemkem wamechukua, wanakwenda kuwapelekea watu wao. Wa anta bighairi zadin, na wewe unakuwa njiani bila ya mzigo wote wa zawadi. Hii ina maana kama huna amal huko hutompata wa kukusaidia hata mmoja. Chukua khaira zadin, zawadi zilizokuwa bora zaidi kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Na huku ukijua kama busara ya mshairi al-Imamu Ali radhiyallahu anhu alivyotoa abiyati akasema, an-nafsu tabki ala dunya, nafsi huwa inalia juu ya ulimwengu, lakini wakati huo waqad alimat, nafsi imeshajua anna salamata fiha, ya kwamba salama katika dunia hiyo, tarku ma fiha, ni kuyawacha yaliyomo katika ulimwengu, ndo salama yenyewe. Salama ya nafsi ni kuyawacha yaliyoko kwenye ulimwengu, maana iko siku atayawacha, ndo kasalimika hapo. Ila dara lilmar'i, hakuna nyumba nyingine atakayokwenda kuikalia mtu baada almauti, baada ya mauti yake, yaskunuha, ambayo yeye atakwenda kukaa huko, illa allati, ila ile ile nyumba ambayo kana qabla almauti yabniha, ilikuwa yeye kabla ya mauti akiijenga. Kwa namna anavyojenga mtu hapa nyumba yake ndio ataikuta vile vile. Fa in banaha bikhairin, iwapo mtu nyumba yake ya akhira ataijenga kwa mambo mema, taba maskanuhu, yatakwenda kuwa mazuri mno makazi yake. Lakini wa imbanaha bisharrin, akiijenga kwa mambo mabaya, khaba baniha, litakwenda kumporomokea jengo lake, atakuta hana pa kukaa. Aina almuluku, wako wapi wafalme? Allati kanat musaltana, wafalme ambao walikuwa na nguvu sana wakitikisa dunia. Hatta saqaha bikasi lmauti saqiha, ilifika wakati ukweli wakauona, yule mnyweshaji akawanyweshwa gilasi ambayo ndani yake mna mvinyo wa mauti, walikunywa vile vile na wao. Na sasa zimebaki hadithi zao, wanasimuliwa mambo yao wenye hawapo. Amwaluna, mali zetu binadamu, lidhawil mirathi, ni kwa ajili ya wale warithi, najmauha, twazikusanya, si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya watakaorithi baadaye. Wewe mwenyewe huwahi kuzitumia. Waduruna, na hata majumba yetu vile vile, likharabi dahri, kwa ajili ya kuvunjwa na zama, nabniha, ndo tunayajenga. Maana zama zikizidi miaka 10, miaka 30, nyumba lazima itikisike, lazima ichoke, na kwa hivyo tunajenga kwa ajili ya kuja kuvunjwa na wakati. Kam min madaini, ngapi ngapi katika miji, fil afaqi, katika eneo la anga, majumba ya ghorfa, kad buniyat, yamejengwa duniani. Amsat, yalifikia jioni moja, kharaban, kuwa yote yamelala chini.
Aidha kwa mtetemeko wa ardhi au upepo wa kimbunga. Amsat kharaban, jioni moja yalikuwa ni yenye kuporomoka. Wa afna almautu ahliha, na mauti yakawamaliza watu wake waliokuwa wakiakalia majumba hayo. Innal makarima akhlaqun, hakika utukufu ndiyo tabia. Mutaharatun, zenye kusafishwa. Ad-dinu awwaluha, dini yako ndo mwanzo iweke. Wala aqlu thaniha, na akili itumie vizuri, hilo jambo la pili. Dini ndo la mwanzo, wala aqlu thaniha, na akili la pili yake. Wala ilmu, na elimu seti unasoma sana. Thalithuha, ndo la tatu yake. Walhilmu rabiuha, na tabia ya upole ndo ya nne yake, tabia hizo. Waljudu, na ukarimu. Khamisuha, ndo tabia yake ya tano. Walfadhlu sadiha, na kuwa na fadhila vile vile ndo ya sita yake. Walbirru sabiuha, na tendo la wema ndo la saba yake. Washukru thaminuha, na kushukuru ndo la nane. Wasabru tasiuha, kusubiri ndo la tisa yake. Walinu baqiha, na ulaini wa tabia ndiyo mambo yaliyobakia. La tarkananna, kabisa usiegemee ila dunia, kwenye ulimwengu, wama fiha, na yale yaliyomo duniani. Falmautu la shakka mufnina wa mufniha, mauti hapana shaka yatatumaliza sisi na kumaliza ulimwengu vile vile. Waamal lidari ghadan, fanya matendo yako kwa ajili ya nyumba ya kesho. Ridwanu khazinuha, radhi za Mwenyezi Mungu ndo khazina yake. Waljaru Ahmadu, uende ukawe jirani na Mtume Muhammadi. Warahmanu nashiha, na Mwenyezi Mungu Rahmani mwenye rehema nyingi ndiye mzungumzaji wa huko atakayewatolea salamu waumini peponi. Kusuruha dhahabun, majumba yake ya ghorofa ni dhahabu tupu. Walmisku tinatuha, na miski ndo udongo wake. Wazafaranu hashishun, zaafarani ndiyo majani yake. Nabitun fiha, yaliyoota humo peponi, majani yake zaafarani. Zaafarani ya huko sio ile hapa wanayoendelea watu. Ama kwa hakika falsafa aliyoitumia Bwana Mtume kwa maneno aliyomwambia Abdullah bin Umar katika wakati tulionao sasa, ndiyo pahala pake hasa kuzungumzwa maneno yale, kuambiwa Muislamu maneno yale. Maneno gani? Kun fi dunya. Hapa sasa ndio wakati wake hasa, maana watu wote hapa duniani sasa wanajihesabu wamefika, hapa ndo mwisho. Kila unomtupia macho ni kwamba anashughulika na dunia zaidi. Huna la kumwambia Muislamu. Mjengaji anajenga kama ataishi milele, ndiyo hujakatazwa kujenga, jenga kama kwamba utaishi milele, lakini kwa upande wa pili ujihisabu kama kesho ndiyo safari. Hiyo kesho ndiyo safari watu hawana, wanayo ile kuishi milele. Ile kesho ndiyo safari watu hawana. Nashhadu annahu qad balagha risala. Kwa mafunzo haya tunashuhudia kuwa mtume wa Mungu kafikisha ujumbe aliopewa na Mola wake. Wa adda al-amana, na ameitekeleza amana aliyopewa na Mola wake. Wa nasaha al-umma, na kabisa ameunasihi umma, hakuachia ovyo. Wa maha dhulma, na ameifuta dhulma katika dunia. Wa kashafa al-ghumma, na ameondosha kila msononeko wa roho, kila shida ambayo binadamu anakuwa nayo, mtume amejaribu kuiondosha. Maha wa kashafa, ameiondosha al-ghumma. Isitoshe, wajahada fillahi, akapigania katika upande wa Mwenyezi Mungu haqa jihadihi, namna inavyostahiki kupiganiwa kwake, hatta atahu al-yaqin, mpaka yakamfika mauti, ameifanya kazi hiyo. Sisi hatuwezi kufanya lolote tukawa tumemlipa mjumbe wa Mungu kwa yale ambayo katufundisha, ila ni kupeleka wingi wa swala na salamu zimshukie Hashimu na sahaba ze kiramu na ali na kula mwema, kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, amma zaidi ya hayo, faya humata alislami wa hurras alaqida, enyi wenye kuhami Uislamu na walinzi wa i'tikadi yake. Kama wapo watu katika ardhi mpaka leo wana uchungu na Uislamu na wako tayari kupoteza chochote kile chenye thamani ili kulinda itikadi ya Uislamu, kama wapo katika ardhi, basi sasa wanasemeshwa, faya humata alislami hurras alaqida, isma'u hadhihi alkalimati, yategeni masikio maneno haya almujaza, yaliyoonekana kama ni mafupi sana, min fami rasulillah, yakitoka katika kinywa cha mjumbe wa Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamuhu alaihi, wa huwa yunadi, naye akiwa kwenye matangazo anasema kwa kutangaza, ala ummati rahma, anautangazia umma uliorehemewa, umma wenye rehma. Ala ummati lislami, tangazo analipeleka kwa umma wa Kiislamu. Fayaqulu, anatangaza Mtume anasema hivi, asai ala al-armala, mwenye kufanya bidii juu ya mwanamke mjane, akamhangaikia, akamshughulikia, akamhifadhi asiadhirike, asiuze mwili wake kwa sababu ya kupata tonge yake ya kila siku, na kusitiri mwili wake kwa mavazi na kumweka pahala pazuri, na ikawa yeye anayafanya hayo hata kilolote kwake ila radhi za Mwenyezi Mungu. Mtume anatangaza kuutangazia umma wa rehma, umma wa Kiislamu. Anasema Mtume, asai ala al-armala, mwenye kufanya bidii ya kumsaidia mwanamke mjane, ima kafiwa na mumewe ghafla, hakutegemea maskini, au ndoa yake haikusimama, ameolewa kwa udanganyifu mkubwa, kisha baadaye akawachwa kwenye mataa, kama anavyosema vijana wa kileo, hajui sasa endako, hana mwelekeo, kadanganywa. Baada ya siku 7 za fungati hamuoni tena mumewe, hapati barua wala salamu, kamdanganya. Asai ala al-armala, mwenye kufanya juhudi kumsaidia mwanamke mjane, awil miskin, au akamsaidia masikini. Mtume anasema mwenye kufanya hayo ka almujahidi fi sabilillahi, amekuwa sawa sawa kama aliyekwenda vitani kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Kukiwa uwanjani pale pana data silaha, na kenda pale hali ya kuwa ni bahati nasibu kupona au kurejea yeye akiwa kilema, mlemavu, ni sawasawa na kwenda vitani katika jihadi kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Au kama si kwenda vitani, jambo lingine litakuwa ni sawasawa na alqaimi laili, mtu ambaye maisha yake usiku anautumia kusimama kusali kwa ajili ya Mola wake. Asaimi nahari, na akawa mchana akiamka anafunga. Ni sawasawa na aliyesimama usiku kwenye kiamu laili na kufunga mchana wake. Huu ni usawa anaopata aliyemshughulikia mwanamke ambaye ni mjane au masikini mwingine yote yule ambaye yuko katika hali mbaya duniani. Hayo ayuha alikhwatu almu'minuna, ma'a hadha alhadithi sharif, ad-dunya kasuqin qama thumma infad.
Na dunia ni kama soko lililostawi mchana kisha likamalizika. Ukifika wakati wa magharibi kuingia usiku, hupendi hata kupita hapo sokoni, na ukipita peke yako unaogopa labda watatokea watu sasa hivi hapa waniue. Jinsi ya ukimya ulivyo na hali mbaya ilivyo, hapapendezi. Lakini mchana ilikuwa ingia toka zogo. Hii gari imeshusha mananasi, hii gari imeshusha makaa, hii gari imekuja na ndizi mbivu, ndizi mbichi, aina kwa aina, na mara samaki wameingia chekwa, anatafuta mlaji wake ni nani? Hivi ndivyo dunia ilivyo, kasukin qama thumma nfaddu, kisha umalizika. Na matokeo yake yanakuwa rabiha fihi man rabiha, hufaidika ndani yake soko hilo aliyefaidika, wa khasira fihi man khasira, na akakhasirika aliyekhasirika. Na kwa hivyo kauli ya Mtume katangaza, kamweka sawa sawa mwenye kufanya bidii ya kumsaidia mwanamke mjane au masikini mwingine, anakuwa kama aliyepigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, au kama aliyesimama usiku kufanya ibada, au kama aliyefunga mchana. Wako sawa sawa hawa kimalipo. Antakilu, ndiyo naondoka sasa, ila rahmatil muhda, kumfatia yule ambaye ni rehma iliyotolewa hidaya na Mwenyezi Mungu kwamba ni mwenye kuongoa. Wa ni'matil muzda, na neema isiyokatika, neema iliyo madhubuti. Wapi naelekea? Ila alladhi, kwa yule ambaye qala lahu maulahu, alisema kuhusu yeye mola wake, wama arsalnaka, na sisi hatuja kupeleka Muhammadi illa, isipokuwa rahmatan lil alamina, uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Walimwengu kwa maana ya kila anaoishi katika ardhi, hata samaki pia wewe ni rehma, hata paka vile vile wewe ni rehma kwake yeye, hata mimea vile vile rehma kwake yeye, wewe ni rehma kwao vile vile. Naam, ya Rasulullah, madha taqulu, unasema nini li ummati lislami, kuambia umma wa Kiislamu? Hebu tuambie tena. Wa madha tuwajihu, na nini unalielekeza, min bayanatin, katika mambo ya bayana, ila ummati tauhidi, kuuelekezea umma wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Isma'u alhaditha maratan ukhra, isikilizeni tena ile hadithi kwa mara nyingine, nyoyo zishtuke na mwili au viwiliwili vipate kutekeleza amri hii. Wa baada ma yantaqilu ila aladhani, na baada ya hadithi hii kuondoka kwenye mashikio, yajibu, inapasa an ya'bura almajala, itumie kivuko katika uwanja mwingine, alwaqi' uliopo baina aladhani walqulubi, baina ya masikio na nyoyo, li yastaqirra fil qalbi, ili hadithi hii ya Mtume iende ikabaki itulie ndani ya moyo, wayatamakkanu fihi, ichukue nafasi pale kaikitako, kula tamakkunin, kila namna ya kukaa vyema. Fa idha ma kharajna min almasajidi, na pale tutakapotoka misikitini baada ya hadithi hiyo kuisikia, yajibu, ni lazima kila Muislamu an natarajama, tuifasiri hadithi hii, an natarajama alhaditha, tuifasiri hadithi yenyewe allafdhi, ambayo tumeipokea kwa maneno, ila waqii amali, tuipeleke katika matendo, maanguko ya vitendo. Fala barakallahu, kwani Mwenyezi Mungu habariki fi qaulin, maneno yoyote, bila amalin, bila ya matendo. Habariki Mwenyezi Mungu. Anataka pakisema pawe panafanywa. Tarajamu hadha alkalami, yafasirini maneno haya, ila waqi amaliin, katika yale matukio ya vitendo. Falaqad kathura bainana alkalama, kwani mara nyingi huwa ni mengi baina yetu maneno.
Wa kathrati albalaghatu, na balagha nyingi hutolewa kwenye khutba za Ijumaa na madarasani. Walfalsafati, na falsafa nyingi vile vile. Lakini indama nughadiru almasajida, wakati tunapoiaga misikiti, tunapoondoka misikitini, saraanu ma yatabakharu alkalamu, kwa haraka sana namna gani yanayeyuka maneno yale, bihararati shamsi, kwa joto la jua, yanakuwa hayapo tena. Wasaraanu, na kwa upesi sana, ma nandhuru hawalaina, tunapoangalia pambizoni mwetu, dhata liyamini, kuanzia kuliani, wa dhata shimali, na kushotoni, fala najidu, hatukuti tena, fi kulubina, ndani ya nyoyo zetu, illa alfadhan ranana, isipokuwa ni maneno tu ambayo yanasifiwa. Pamesemwa leo hutuba kali au darasa leo ilikuwa nzito na hivi na hivi, ni maneno ambayo yana sound katika mashikio tu. Wa ibaratin tannana, na vipande vya maneno ambavyo vilielekea kuwa ni vitamu mno kuvisikia. Wa khutaban baligha, na khutba nyingine za Ijumaa zenye kuchoma zafikiria mbali maneno yake. Wa saatin tiwala naqdhiha maa alkalami, na wakati mwingine saa nyingi twazipitisha kwenye maneno matupu. Walakin alkalama bila amalin, lakini maneno bila ya matendo, mathaluhu, mfano wake, kama yaqulu alqailu, kama vile anavyosema msemaji aliyoweka abiyati ndogo akasema, ajuzun, kuna kizee kikongwe cha kike. Kizee hichi tamannat an takuna sabiyatan, ati siku moja kimetamani kiwe ni kitoto kichanga kibichi. Wapi mambo hayo? Waqad nahala aljambanu, hakika mbavu zimekwisha kondeana. Wahdaudaba dhahru, na mgongo vile vile ushapindana, anakondea mkongojo. Akatamani siku moja arejee tena kule anakotoka. Fasarat ila litari, sasa juhudi yake kujirejesha katika ujana, akakimbilia katika manukato. Tabghi shababaha, anautafuta ujana wake, akatumia mkorogo. Mkorogo sasa anautia kwenye uso, anafanya bleaching, anafanya bleaching ili apate uso wake uje kama kijana, au akae kama mzungu vile, aonekane kama namna kama hii sasa. Na ilhali ya kwamba miaka ishamkataa, uso ushakunyaa kunyaa, kila kitu kwake kimeshakataa kabisa, kifanyiki tena. Wa hal yuslihu al-itaru, je, manukato na mapodozi yote yataweza kufanya chochote? Ma afsada dahru, kile ambacho zama zimeufisidi mwili. Asubutu, mapodozi hayachukui nafasi mazali zama dahari zishaufisidi mwili. Na naam, mwili wa binadamu unafisidiwa na zama. Tizama picha zako kama unazo kwenye albamu, tangu pale ulipokuwa kuondokea 15, mtoto mdogo miaka. Angalia sasa ulipokuwa 30 miaka, angalia vile vile 40 miaka, angalia tena kwenye 50 miaka. Je, uko katika hali ile ile? Pale wenzako walipokupa jezi uwakalie uwanjani na ukawa ni tegemezi la timu, je, sawa sana sasa hivi? Wapi, wakati umeshapita na umri vile vile ushafanya kazi yake kwenye mwili, hayo hayawi. Basi maneno matupu bila ya matendo imekuwa kama kwamba alivyosema mshairi huyu, ajuzun, hichi ni kizee, tamannat an takuna sabia, kimetamani kiwe kitoto kichanga. Waqad nahala aljambanu, mbavu zimekondeana, wahdahdaba dhahru, na mgongo umeinama. Fasarat ila alitari, akakimbilia kwenye manukato na mapodozi. Tabghi shababaha, atafuta ujana wake. Wa hal yuslihu alitaru, je, yanaweza kutengeneza mapodozi ma afsada dahru, kile ambacho kimefisidi zama? Abadan, anajidanganya.
Isma'u kalama alhabibi, tegeni masikio maneno ya kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Wa huwa yumathilu, naye anatoa mfano aljaniba alijtimai, katika upande wa watu wanaoishi pamoja duniani, nao wote ni Waislamu, wanamwamini Mwenyezi Mungu, wakisimama katika sala wanamkabili Mwenyezi Mungu mmoja. Mtume anaufahamisha umma huo uwe vipi katika maisha yao wakitoka mle msikitini. Fi shari'ati llahi, anauweka katika sheria ya Mwenyezi Mungu kwa kusema as-sa'i 'ala al-armala, mwenye kwenda kwa bidii juu ya mwanamke aliyemjane au almiskini au masikini mwingine. As-sa'i 'ala al-armalati allati, mwenye kufanya bidii kwa mwanamke ambaye mata zaujuha, alikufa mumewe, au almiskini au masikini, alladhi, maskini ambaye usiba, amefikwa na mambo duniani, fa askanathu almusiba, ukamweka kitako msiba ule, makanahu, pahala pake, la yakwa, sasa kawa hawezi tena, ala darbi, hata kuhangaika, fil ardhi, katika ardhi hawezi kabisa. Wala yastati'u sa'ya, wala hawezi yale mahangaiko yale wanaoyafanya watu mbalimbali. Huyu kaenda kulima, huyu kasafiri kwa biashara, huyu ni mwalimu anasomesha, yeye hawezi tena. Wala yastati'u sa'ya waraa luqmati al-aishi, hawezi tena kufanya bidii za kwenda na huku na huku na kurudi katika kuipata tonge yake ya maisha. Huyu ni maskini huyu. Liahadin, kwa ajili ya maafa usiba biha, ambayo maafa hayo yamemsibu yeye. Wallahu jalla jalaluhu, na asikate tamaa aliyefikwa na msukosuko duniani, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu yakulu fil hadithi alqudusi aljalil, anasema katika maneno matakatifu, aliyefikwa na misukosuko hana kumsaidia, hana kumtazama, mambo yameharibika, anagaragara kwenye dhiki za ulimwengu, asikate tamaa. Kukata tamaa ni kosa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mambo hayakunyooka duniani, yatanyooka kaburini. Hayakunyooka duniani, yatanyooka yaumul mahshari. Mwenyezi Mungu anasema wa izzati wa jalali, naapa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, la ukhriju abdan min ad-dunya, mimi simtoi mja yoyote duniani kwa kumfisha. Wa uhibbu an arhama, na mja huyo ikawa ninapenda kumrehemu kwa kumsamehe makosa yake. Simondoi kwanza, hata uwafiahu, mpaka nimlipe kwanza, bikulli sayiatin, kwa kila uovu, kana amilaha, ambao yeye alikuwa akiufanya. Nimlipe nini sasa hivi? Nimlipe sukuman fi jasadihi, ugonjwa ndani ya mwili wake, nimpe maradhi. Walmaradhu yaghfiru dhunub, maradhi mja akikufika ujue kwamba yanasamehe madhambi, yanafuta madhambi. Na Mwenyezi Mungu anasema kama mja wangu nataka kumrehemu kwa imani yake aliyonayo na kafanya ibada, lakini kulikuwa na mambo hakuweza kuyaondosha, hakuweza kuyafuta kabisa ibada zake. Kuna mambo yalikuwa ibada hazina uzito wa kufuta madhambi yale. Nami nishapenda kumrehemu mja wangu, nimpokee kwa uzuri kabisa. Basi hata uwafiahu, mpaka kwanza nimlipe mja wangu huyo, bikulli sayiatin, kwa kila uovu, kana amilaha, ambao yeye alikuwa akiufanya uovu huo, nimlipe sukuman fi jasadihi, maradhi katika mwili wake, au ikhtaran fi rizqihi, au nimpe ufukara katika riziki yake, nimpe ukosefu wa mapato. Ukosefu wa mapato unapokuja wakati mwingine ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka kuna mijidhambi yatakaifutwe, na huenda ikawa siku zako za kukaa duniani zimekaribia kuisha. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani ule, anakutazama utasema nini na utafanya nini, kwa sababu hakuna cha kufuta madhambi yako ila upewe ule mtihani wa umasikini.
Au iktaran fi rizqihi, au musibatan, au nimpelekee msiba fi malihi, utakaokuwa ndani ya mali yake, au waladihi, au msiba wa mwanawe, hatta uballigha minhu, mpaka nimfikishie mja wangu huyo mathaqila dharri, uzito wa mambo magumu. Na hapo tena palipobaki labda kuna baadhi ya mambo mengine hayakuweza kufutwa, hata kwa madhambi, hata kwa maradhi hayo, hata kwa misiba ya mali yake, hata kwa misiba ya mwanawe na mwili wake, kuna baadhi ya madhambi bado hayaondoki vile vile, makubwa mno, na pengine mwenyewe kayadharau, kayaona madogo, kumbe hayawezi kuondolewa na mpaka hayo vile vile. Fa idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalik, na endapo limebaki kosa moja baada ya hapo, halikuweza kufutika kwa maradhi, halikuweza kufutika kwa mtihani wa umasikini, halikuweza kufutika kwa mtihani kwenye mwili na watoto na mali. Fa idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalik, Mwenyezi Mungu anasema shaddadtu alayhi sakarati almauti, humpelekea ugumu wa ile saa ya kuondoka duniani, sakarati almauti, nampa kitu tafu, akionje kitu kigumu astahimili pale sasa. Hatta yalqani, haya yote nampenda sana mja wangu ili akutane na mimi, kayaumi waladathu ummuhu, kama siku alipozaliwa na mama yake, hana hata dhambi moja, na aje mbele yangu akiwa hana hata dhambi moja. Kwa hivyo misukosuko yote hiyo ijue tu kwamba Mwenyezi Mungu amekutakia rehma, anataka kufutie madhambi. Usihisabu kwamba umeonewa, usihisabu kwamba ni katika mambo ambayo ni balaa. Wakati mwingine kwako ni kheri kubwa sana hiyo. La ilaha illa Allah, hatta yalkhani, ili akutane na mimi, kayaumi waladathu ummuhu, kama siku aliyozaliwa na mama yake. Walidhalika, na kwa ajili hiyo hiyo, yakulu Maulana, anasema tena Mola wetu fi hadithi alqudusi aljalil, katika maneno matakatifu mengine anayaweka pamoja na hayo. Mwenyezi Mungu anasema li ahli albalai, hii inahusu vile vile watu wenye mabalaa, watu wenye misukosuko. Mwenyezi Mungu anasema idha bitalaitu abdi, mimi wakati ninapomjaribu mja wangu, bimusibatin, kwa msiba wowote ule, fi nafsihi, ukiwa ndani ya nafsi yake, au malihi, au mali yake, au waladihi, au mwanawe, wastakbala, na yeye akaukabili msiba ule, wastakbala dhalika bisadrin jamilin, akaukabili kwa kifua kizuri kabisa, kashukuru sana. Kubwa yeye alilolifanya ni kufanya istirjai kwa Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, na anaomba Mwenyezi Mungu amlipe kwa msiba ule, ambadilishie kilichokuwa kizuri zaidi kuliko maafa yaliyomfika. Basi Mwenyezi Mungu anasema istahyaitu minhu, mimi huona haya kwa mtu huyo, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, an ansiba lahu mizanan, nimkunjulie mezani ya kupima tena upya amali zake baada ya yote hayo nilomfanyia duniani, naye akayakabili kwa kifua kizuri kabisa. Huona haya kumwekea mezani kupima mali zake, au anshur lahu diwanan, au kumkunjulia daftari, nimwambie ikra kitabaka, soma daftari lako. Huona haya kumkunjulia hayo, na moja kwa moja wa udkhiluhu aljannata, huamua kumuingiza peponi bighairi hisabin, bila ya hisabu yoyote ile. Istahyaitu minhu yauma alqiyama, humuonea haya mtu huyu siku ya Kiyama, an ansiba lahu mizanan, kumnyoshea yeye mezani, au anshura lahu diwanan, au kumkunjulia madaftari, wa udkhiluhu aljannata, na humwingiza peponi bighairi hisabin, bila ya hisabu yoyote. Asai ala alarmala, mwenye kufanya juhudi juu ya mwanamke mjane, allati mata zawjuha, ambaye kafa mumewe, au almiskin, au masikini mwingine, alladhi askanathu, ambaye umemuweka ule umasikini, askanathu alhaja, imemtuliza haja. Ma jazauhu, nini malipo yake? Ya Rasulallahi, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume anasema huwa kalmujahidi, yeye ni kama aliyepigana jihadi fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Bayin lana jazauhu, tubainishie Bwana Mtume malipo yake, maratan ukhra, mara nyingine. Bado tupige katika nyoyo zetu, tugonge kwenye vichwa vyetu mpaka tuzindukane katika usingizi mzito ambao tumelala. Na siku zote makafiri wanazidi kutupiga drugs tulale tena, hawataki tuamke bwana, wanataka tulale fofofo, na wanazidi kutufanyia injection za kutulaza kwa anasa za dunia. Kila tukitaka kuelekea kuamka hawatuachii. Leo hii Muislamu, hebu utampa falsafa gani ya maelezo na utamtafsiria aya gani za Qur'ani na hadithi ipi ya Mtume, ikiwa ni nabawi au hadithi kudusi, maneno ya Mwenyezi Mungu? Hebu utamtafutia kitu gani umchambulie hata akubali kuacha kucheza kamari katika ile iitwayo bingo? Hebu utamwambia vipi mpaka akubali Muislamu? Unaswali naye msikitini na kila kitu, na unafunga naye saumu, anangojea kwenye television kutazama tiketi yake ya kijani au ya manjano, ipi itakayotajwa. Ameinunua kwa shilingi 1000, anangojea kupata milioni 100. Wewe msemaji, hebu nambie falsafa utakayoitumia milioni 100 kwa shilingi 1000. Hapo ndi pahala ambapo ataambiwa Mwenyezi Mungu, hapo sasa chukua waja wako wema unaowataka, na sisi wachie dunia yetu. Makafiri wamo katika kazi kubwa. Hivi ndivyo wanavyouchana msahafu, hawauchani kwa kurarua raruraru makaratasi chambu chambu, wanauchana kwa kuto kufuatwa maneno yalimo ndani yake. Leo hii hebu utamwambia nani wewe kwamba bingo ni kamari mpaka aikubali kuwa ni kamari ile? Utamwambia nani? Zaidi ya kwamba utaonekana mpumbavu wa mwisho kabisa. Anasema nini yule naye? Hivi watu sasa wamezama katika dunia na utajiri huo wa haraka haraka. Makafiri wanatuzumbisha, wanatulaza katika usingizi mzito kwa anasa za kidunia hizi. Huyo mchezeshaji wa kamari, yeye pato analolipata huwezi kulikubali kwenye akili yako kama utaambiwa. Na wewe hizo milioni 1 au 50 milioni au idadi utakayoipata, huna uliomfuta, umemfuta Muislamu mwenzako, mnafutana. Na huku mkiwachia misikiti ya Mwenyezi Mungu inavuja, vyuo vya Qur'ani havitambulikani kwamba humu ni mahala wanapochukua watu kitu kitakatifu, kitabu cha Mungu. Ilielekea kitabu cha Mungu kinachukuliwa katika pahala hapa ndiyo hapa palimeelekea kwamba inasomeshwa Qur'ani hapa. Ala, maneno ya Mungu ati bwana, sio yanasomeshwa pahala ambapo panavujiwa, pahala duni kabisa. Watoto wakipima habari ya chuoni na ile ya maskulini wanadharau habari ya chuoni, mambo ya kukaa chini, mambo katika vumbi kule, pengine wanapata viti, mabenchi mazuri mazuri, wanapata vile vile fursa mbalimbali. Watu wanaingia katika malaboratory, wanafanya experiment mbalimbali, wanaona kwamba yale ndiyo masomo, na huko wamedharau, kumbe huko ndio kwenye mambo. Sisi tumo sasa tunaelekezwa kwenye kamari. Kamari haikuelekea tena Muislamu kurejea kwenye kamari, na tunawaacha. Unaacha Muislamu kufanya biashara na Mola wako katika interest, faida atakayokuwekea ni sawa sawa kama umekwenda kupigana jihadi, kama uliyesimama usiku kwa ajili ya qiyamul laili, kama uliyefunga mchana. Mshughulikie maskini ya Mungu bwana. Hiyo 1000 yako hiyo, badala ya kuitumia mkawa mnafutana, na pengine tokea mtu kuanza kucheza kamari hiyo hajapata chochote mpaka leo, na tamaa nayo, na mzee anambia hey, yumo kufutwa tu, anafutwa tu, anafutwa tu. Iko siku kibanda chako utaamua kukiuza hivyo, na wale wasiofahamu nyuma wala mbele Hawana cha kurithi hivyo. Kibanda chako, rasilimali yako utaamua ukiwache kwa sababu jirani yako ameshapata milioni 100 kwa elfu yake moja. Unasema ala, na mimi nitauza nyumba yangu. Nyumba utaiuza uti elfu elfu kwa ajili ya ticket ya bingo, na makafiri wanapiga vigeregere, ama hapa tumewapata. Makafiri wanapiga vigeregere, ama hapa tumewapata barabara. Weka habari hii katika publicity kubwa, tumia vyombo vyote vya habari, television ionyeshe, na wanawake wajitokeze katika hali ya kuvutia mpaka wasiamke kabisa katika usingizi huu. Min aina iktasabta, vipi umeipata? Wa fima anfakta, na halafu ulipoipata uliitumia vipi? Leo hii imekuwa ni vigumu kumzungumzia Muislamu yoyote habari hii, na utaonekana ni mtu ambaye punguani, mwenda wazimu kabisa kabisa, kuzungumza kwamba kile kitu ni kamari na watu wajiepushe. Watajiepusha vipi? Na hali ya kuwa tiketi ya 1000 ndani yake mna milioni 50. Usifanye mchezo, milioni 50. Bayin lana, hebu tubainishie tena majazauhu, nini kilipo chake, maratan ukhra, ya sahiba albayani, ewe bingwa wa kubainisha, ya sahiba albayani alali, ewe mwenye kubainisha kwa bayana ya juu kabisa, ya sahiba alkalami alghali, ewe mwenye maneno yaliyo ghali mno kutamkwa kwa binadamu yoyote yule, ya sahiba qusuri albayani alghawali, bayin lana jazauhu maratan ukhra, bayin lana jazaahu. Huwa mtu huyo kalqaimi llaili kulli, kama aliyesimama usiku wote, la yafturu, ikawa hanyong'onyei wala hachoki, wasaimi, na akawa anafunga mchana nahari mchana, jamiahu wote, la yuftiru, hafungui kinywa, yaqumu llaila kullahu, anasimama usiku wote, la yafturu, hanyong'onyei, la yadhufu, hawi mnyonge, wala yalinu, wala hawi laini, wayasumu nahara, na anafunga mchana, la yuftiru, haonji chochote, hata yalqa Allaha, yuko hivyo hivyo mpaka anakutana na Mwenyezi Mungu. Huu ndio mfano wa mtu kutumia mali yake kwa kumtazama maskini ya Mungu au mwanamke mjane. Tumia sasa ulichonacho. Saumu yako pia haiendi mbinguni, haikubaliwi. Lakini shetani ni shetani. Ashaitanu yaidukumul faqra, shetani atakuahidini mtakuwa mafakiri. Yani wewe ukishamtazama mwanamke mjane na masikini kwa zakatul fitri, hisabu ya pishi zako zilizoko nyumbani, ehe, tuko wangapi sisi lo, halafu tiketi ya kununulia bingo nitaipata wapi? Hapo sasa ndo mambo. Ashaitanu yaidukumul faqra, shaitani anakuahidini kwamba mkitumia mali zenu katika njia za kumridhisha Mwenyezi Mungu mtakuwa mafakiri na mpate chochote duniani. Lakini wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla, Mwenyezi Mungu anakuahidini kwamba mtapata msamaha wa mambo hayo na fadhila nyingi za mali kuongezeeni. Utashangaa. Na huku katika kamari hata upate vipi, halina baraka pato lake bwana. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati, Mwenyezi Mungu anaifutia baraka mali ya riba au kamari na kuipa baraka nyingi mali ambayo imetolewa sadaka. Pato lake utashangaa siku ya nyumba kuungua kwake, utashangaa vipi imekuwa. Mwenyezi Mungu atakuachia mpaka ujenge, ushamaliza. Hapo ndipo anapokuambia sasa na kuonyesha kwamba hichi kitu hakina baraka na hakina radhi zangu, lapita buldoza kuvuruga yote sasa. Ha! Tabu yote ile ndiyo huenda ikawa pato lake lilipatikana kwa njia mbaya, ndani yake mna dhulma. Hiyo kamari ya bingo bwana, mnafutana Waislamu wenyewe kwa wenyewe, makafiri wataka msiamke milele, na mnaacha kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu mbalimbali. Aljanibu alamali, hapa Mtume leo anaishi na sisi katika upande wa kiutendaji, upande wa utekelezaji. Fil islami rahmatun, ni rehma kubwa anatupa, wa waqiyatun, na ni mambo ambayo yatokeayo duniani. Asai ala alarmala, mwenye kufanya bidii kwa mwanamke mjane au almiskini, kalmujahidi fi sabilillahi, Tena upewe wewe motisha gani? Wataka uvutiwe vipi? Awil qaimi llaili aswaimi nahari wataalau ba'da dhalika, nasogeeni karibu baada ya hayo, linaltamisa tatbiqa alamali, ili tutafute namna gani kutabikisha kimtendaji min Sayyidina Faruqi, namna gani watu walifata maagizo haya wakayaambatanisha kiutendaji, kiutekelezaji. Mtume katamka hivi, watu wako pale wanamwangalia, wanamsikiliza. Walipotoka msikitini watu waliposikia kwamba mtu anaofanya bidii kwa mwanamke mjane kilipo chake kadha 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 kadha, itizame sasa namna gani utendaji wake. Mfano wake kautoa Al-Faruqi hadhihi al-umma, yule aliyefarikisha baina haki na batil katika umma huu, Umar ibn al-Khattabi. Nini kafanya radhiyallahu anhu katika kumtekelezea mtume wito wake huo? Umar ibn al-Khattabi kana yabhathu an amalin, Saidna Umar alikuwa anatafuta kitendo akifanye, yutajiru fihi maa Allahi, afanye biashara kwa tendo hilo pamoja na Mwenyezi Mungu. La yutajiru fihi maa alibadi, asifanye biashara pamoja na waja binadamu, maana hawana faida hasa ya kumpa fil aswaki, sokoni kule. Innama yutajiru fihi, anataka afanye biashara na yule ambaye katangaza biashara kwenye Qur'ani. Inna Allaha ashtara, Mwenyezi Mungu ananunua. Na kisha akasema fastabshiru bibai'ikum alladhi bayatum fihi, shangilieni, peaneni bishara kwa biashara yenu ambayo Mwenyezi Mungu amekutangazieni hiyo. Innama yutajiru fihi ma Allahi liyadaa arrasida, ili apate kujiwekea akiba. Siku gani imfae akiba hiyo? Akiba imfae yauma yafiru almar'u min akhihi, siku atapomkimbia mtu ndugu yake, wa ummihi, na mama yake, wa abihi, na baba yake, wa sahibatihi, na mkewe, wa banihi, na mwanawe, likulli mri'in, kwa kila mtu, minhum, siku hii miongoni mwao, yauma idhin, siku hiyo, sha'anun yughnihi, ana jambo lenye kumtosha yeye. Yauma la yanfa'u malun, siku ambayo anafanya biashara na mapema Saidina Umar, katika siku ambayo la yanfa'u malun, haitosaidia mali, wala banuna, wala mtoto, illa, isipokuwa man atallaha, atakayemfikia Mwenyezi Mungu. Atakayemfikia Mwenyezi Mungu na kitu gani? Atakayemfikia Mola wake bikasrin adhimin, huku akiwa na jumba kubwa sana la ghorofa, au bimalin kathirin, au amekwenda na mali mengi kaipata kwenye kamari ya bingo, au bijahin aridhin, au kwa kipaji kikubwa duniani, au bihasabin matinin, au kwa ukoo unaojulikana madhubuti zaidi, au biharasatin bukharia, au kwa walinzi wengine wakitumika baharini, au akiwa na kitu gani? La yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah, isipokuwa yule ambaye kamfikia Mwenyezi Mungu biqalbin salimin, akiwa na moyo uliosalimika na kila aina ya balaa la madhambi, moyo mweupe hauna ushirikina. Wa idha bi Umar, siku moja Saidina Umar wakati anatafuta afanye amali gani sasa, kisha sikia kwa mtume wa Mungu, mtu anomsaidia mwanamke mjane amekuwa faida yake namna kadha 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 kadha, akasema sikubali, na mimi faida hiyo nataka niipate. Wa idha bi Umar yajidu kukhan, siku moja Saidina Umar anakikuta kibanda fi dahiyatin, katika kiunga kimoja, min dawahi almadina, katika viunga vya Madina, nje ya Madina huko vijijini. Wayadhhabu Umaru, anakwenda Saidina Umar. Wa kana yaumaha, na alikuwa Umar wakati huo yaamalu, anafanya kazi kama wazira al-adli, waziri wa adli, mambo ya ulikania, ya uadilifu. Fi khilafati Siddiqi, katika wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Abubakar Siddiqi. Kasikia maneno kwa mtume, kasema sasa, anasema lazima nifanyie kazi kauli ile. Abi Bakrin Yahya yabhathu waziru al-adli, anatafuta waziri mzima chini ya Abubakar Siddiqi, An tijaratin, biashara gani aifanye, yutajiru fiha maa Allahi, wa yajidu kukhan, anakiona kibanda, fi dahiyatin min dawahi almadina, katika kitongoji kimoja miongoni mwa vitongoji vya Madina, ala sakiniha, anakwenda mpaka kwa mkazi wake, anatoa salamu pale kibandani. Alipojibiwa salamu akasikia sauti ya mwanamke mtu mzima kikongwe. Je, mama nipite? Pita mwanangu. Alipopita, wayasalu Umaru, anaulizia Saidina Umar an sakinatil kukhi, ndani ya kibanda hichi anakaa nani? Wa idha biha ajuzun, tahamaki, anasema bi mkubwa mmoja kizee, amyaun, tena aliye kipofu haoni, la zauju laha, hana mume bi mkubwa huyo, wala waladun, wala mtoto. Wa bilisani rahma, na kwa ulimi na lugha ya rehma ya upole kabisa, wa biuslubi lyaqin, na kwa njia za uyakinifu, wa mantiqi lmubin, na kwa logic iliyokuwa ya uwazi kabisa. Yasaluha Alfaruq, anamuuliza Alfaruq Umar, man alladhi yaqumu ala sha'niki, mama wewe uko peke yako hapa ndani ya nyumba, nani anaosimamia jambo lako? Ya amatallahi, ewe mjakazi wa Mwenyezi Mungu, hapo ulipo umri huo halafu huoni. Wa bilisani lmaskana, na kwa lugha ya umasikini. Takulu lahu, bi mkubwa anamjibu Saidina Umar, ya Abdullahi, akiwa hamjui ni nani, mja wa Mwenyezi Mungu, nikwambie nini mwanangu? Kana li waladun wahidun, mimi nilikuwa naye mwanangu mwakumzaa mwenyewe mmoja. Kharaja, ametoka mwanangu, mujahidan maa rasulillahi, kwenda kupigana jihadi pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammadi, zama za mtume uhai mwenyewe. Wastashhada, mwanangu kauawa shahidi, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Idhan, kwa hivyo laisa maaha ahadun, hapa sasa kabaki bi mkubwa huyo hana yoyote, walaisa laha, na hanaye yoyote mwingine, ma yakumu ala sha'niha, yoyote yule ambaye ataweza kusimamia jambo lake, hana mume na mwanawe vile vile kishawawa. Wa idha biwaziri adlin as-siddiqi yaqulu laha, tahamaki waziri wa Abu Bakr as-Siddiqi anamwambia bimkubwa huyo, ya amatallahi, ewe mjakazi wa Mwenyezi Mungu, sauhdhiru laki, mimi nitahudhurisha kwa ajili yako at'ama, chakula, washaraba, na maji ya kunywa, hapa hutopata tabu baada ya leo. Thalatha maratin, na kutwa moja nitaifanya kazi hii mara tatu, fil yaumi, kwa siku. Bi mkubwa sema, mwanangu nimesujudu sana mie usiku ulikucha jana, na Mwenyezi Mungu anitizame anitupie jicho, alhamdulillah, alhamdulillah, kansikia kaniletea wewe. Nani wewe mwanangu? Akaambia, hayo bambi mkubwa, tusiulizane, usitake kujua mimi ni nani. Hapa kuanzia sasa mama, usihangaike tena kupiga makelele kwa watoto wa majirani, jamani maji, sina maji, nani kipofu hapo ulipo, mimi mama nitashughulikia kazi hii. Lakini ninachokuomba, wasakumu bikanasil khayma, na nitasimamia mpaka kufagia hema lako hili, banda lako hili, warishiha, na kulitandika pakutandikwa, na maji nitakujazia. La tukhbiri, lakini usimpe habari maa ahadan, yoyote, bihadha, kwa tendo hili ambalo kufanyia. Hata akikushikilia mtu, hebu niambie nani huyo katokea, na kuomba mama, hii baki siri baina yawe na Mola wako. Wajalihi, lifanye jambo hili bainaki, baina yako, wa baina allami lghuyubi, na baina ya mwenye kujua siri zote, usimwambie yoyote. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja na yeye, ashiddau ala al-kufari, utawaona daima ni shadidi wakali dhidi ya makafiri, lakini ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana sana baina yao. Lakini bil asafi shadidi asbahna al-yawma, tumepambazukiwa sisi leo, ruhamau bil kufari, twawapenda na kuwarehemu makafiri, na tumekuwa kinyume chake, ashiddau fima bainana, ni shadidi wakali mno katika mambo ambayo yametuhusu baina yetu wenyewe kwa wenyewe Waislamu.
Asbahana nuwali lyahuda, tumekuwa leo tunampa msaada Yahudi wanasara na manasara kwa lolote walitakalo, washuyuiyuna na makomunisti, wa nukhlisu lahum lwudda, tunawatakasia mapenzi, wanaftahu lahum, na tunawafungulia wao arasati lqulubi, nyanja zote za moyo tunawapa wao. Ama almuslimuna, ama kwa upande wa Waislamu, fala rahmata bainana wa bainahum, sisi hatuna huruma yoyote kati yetu na wao. Falmuslimu, kwa mfano Muislamu mwanamme leo, idha rabba lihiyatahu, kama ataamua kufuga ndevu zake, afate suna ya Mtume Muhammadi, auweke uso wake uwe kama ni uso wa mwanamme, asbaha maudhuan, atashtukia yeye ni maudhui fi dairati hamrain, yani ya kuzungumzwa katika nyumba nyekundu. Nyumba nyekundu yani nyumba za hatari hizo. Eha, bila shaka wale wenye ndevu wale wanafuga wale ni magaidi wale wa Kiislamu wale lazima wale ni kikundi cha Usama bin Laden, wale ndio materialisti, wale ndio watu kadhaa kadhaa, wale ndio hii. Nini kosa lake Muislamu? Kaweka ndevu katika uso wake kwa kuwa ni sunna ya Mtume hiyo. Basi atageuka awe adui mkubwa na azungumze habari zake katika nyumba mbaya, kikundi kile kibaya cha hatari. Hakadha, hapa ndipo pale ambapo tumefika leo sisi. Na mwanamke wa Kiislamu naye vile vile, kama ataamua achukue hijabu yake ajistiri mwenyewe, kama ni mwanafunzi anakwenda skuli na hijabu yake, kama mfanyakazi ofisini anakwenda kazini na hijabu yake, ataonekana ndiyo balaa. Alfatatu, kijana huyu itahajabat, akiwa akachukua hijabu, wa wudhiat amama imtihani, anawekwa mbele ya mtihani rahibin, wa kutisha. Fanadhiratul madrasati, muangalizi wa madrasa kama ni skuli, tuiduhu, atamtisha kumfukuza skuli, watuhadiduhu, na kumkhofisha sana. In lam takhla hijaba, kama hataondosha hijabu yake atakiona cha mtema kuni. In lam turi jismaha, kama hatokubali kuweka uchi uso wake mwili wake, fasaufa nufassiluha, yani fasaufa tufassiluha. Mwangalizi wa madrasa, pengine mwanamke mwenziwe, muislamu mwenziwe, hafurahi pale kwamba huyu kaonesha mfano kwa wanafunzi wote, la, anatia kitisho kwamba atamfukuza skuli, atamfukuzisha, lazima akashifu mwili wake, akae mapaja nje kwenye deski. Hakadha, hivi ndivyo, hapa ndio pahala ambapo tumefikia sisi Waislamu. Saidna Umar anatafuta nini afanye pamoja na Mola wake. Wayakumu al-Faruku, anasimamia Faruku bihdari taami al-ajuzi al-armala, kuhudhurisha chakula cha mwanamke mjane. Yaudu laha taama al-iftar, anamwekea, anamwandalia chakula cha asubuhi, baada ma yusalli al-fajr, mara tu baada ya kusali alfajiri. Wayuknisu al-khayma, anafagia khema pale. Wayaqumu birashiha, kisha anasimamia maji yake kuteka na kila kitu. Wayaudu laha taama al-ghada, na kisha mchana anamtayarishia chakula cha mchana, baada ma yusalli dhuhura, akishamaliza kusali dhuhuri. Wayaudu laha, kisha baadaye tena mara ya tatu anamwandalia taama al-ashai, chakula cha jioni, baada ma yusalli al-ishai, akishamaliza kusali isha. Kullu hadha, yote haya, maa tandhifi al-khima, pamoja na kusafisha khema, warishiha, na kutika maji, kujaza mahala mote. Bi mkubwa kwa heri, tayari mama seti, shukrani zake hazisemeki kwa Mwenyezi Mungu na kumwombea dua kubwa kubwa. Wa dhata yaumin, siku moja, yusalli al-Faruqu, anasali al-Faruqu Umar fajrahu, alfajiri yake. Wayatina, anakwenda zake kama kawaida, liyadaa taama al-aftari, ili kwenda kuweka chakula cha asubuhi, fi khaymati al-ajuzi, katika khema la bi mkubwa al-armala, aliyekimjane. Fayajidu, tahamaki siku hiyo anakuta at-taam, kuna chakula, qad wudia laha, kimeshawekwa kwa mtu mzima yule, baada ma kunisat, tena baada ya kwisha kufagiliwa khaymatuha, khema lake, warushat bilmai, na kujazwa maji tele.
Fayusabu Umar bimufajaa, Saidina Umar anafikwa na fadhaa kubwa, kaannaha swaikatun, kama kwamba kimondo cha radi, nazalat ala al-ardhi, kimeteremka juu ya ardhi, waktalaat aljibalu, kikang'oa majabali kimondo hicho. Wayaqulu laha, anafika kwa bibi mkubwa Saidina Umar, sauti yake inakwikwi, anataka kulia, anamwambia ya amatallahi, e mjakazi wa Mwenyezi Mungu, manilladhi a'adda laki hadha ta'ami, mama, hebu niambie nani alokuandalia chakula hichi leo? Ma hadha, nini habari gani hii? Bi mkubwa anamwambia, mwanangu, haya mambo mimi nimeambiwa nisiseme kabisa na sikutajii hapa, alonisaidia mimi kanishika shikio, iwe ni siri baina yangu na Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo sikutajii. Da, nani kanipiku mimi huyu? Saidina Umar akaona haiwezekani, lazima nimjue, lazima nimjue. Wa idha bi Umar yakhtabi, tahamaki Saidina Umar ajificha siku moja, baada salati dhuhuri, mchana baada ya dhuhuri, liyara, ili amuone, man alladhi sayadkhulu khaymataha, nani huyo anaokuja kaingia katika khema la bibi huyu akamfanyia haya. Liyara man alladhi iktashafa at-tariqa, nani aloigundua njia yangu ya biashara mimi na Mola wangu, kaja kaingilia kati, anafanya biashara na yeye vile vile. Yakhtabiu waraa sakhratin, anajificha nyuma ya jabali, hatta la yara ahadun, ili asimoni mtu yoyote. Wa idha bihi yara, tahamaki anaona, kharija, nje kule, min khaymatiha, kutoka kwenye khema la yule bibi, Aba Bakrin Siddiqi. As-Siddiq kanitangulia tena mara nyingine vile vile. Nilikuwa nikiona uchungu siku Mtume alipotamka lau uzina imanu ahli al-ardhi jami'an, lau kama zingepimwa imani za watu wote duniani, ukiwatoa mitume hawamo, na imani ya Abu Bakar ikawekwa upande wa pili wa mezani, anasema Mtume imani ya Abu Bakar lazima izidi zaidi kuliko watu wote. Anasema Sayyidina Umar, niliona uchungu siku ile imekuambiwa mtu mmoja huyu atupete sote, kumbe kweli, kumbe kanipita yeye Aba Bakr Siddiqi. Abu Bakrin fi ayi aljamiati takharaja haulai, ukijiuliza katika chuo gani wametoka watu hawa. Lau wuzina imanu lummati kullaha, lau kama zingepimwa imani za umma wote, biimani Abi Bakrin, zikapima pamoja na imani ya Abi Bakrin, la rajaha imanu Abi Bakrin, Mtume nasema ingezidi imani ya Abi Bakr wahdahu biimani ummati jamian, kwa umma wote wa Kiislamu. Alkhalifatu alladhi nazala al-aminu Jibrilu, huyo ni khalifa ambaye siku moja Jibrilu kamteremkia Mtume khasisan khususia khassa dhata yaumin ala habibillahi Muhammadin wa qala lahu ya rasulallahi assalamu yuqri'uka assalama wa yaqulu laka balligh Aba Bakrin minni salam, mfikishie Aba Bakrin min rabbihi salam, wa qul lahu, na ukisha mwambie ya Aba Bakrin, ewe Aba Bakrin, rabbuka yuqri'uka salama, mola wako anakutolea salamu, wa yaqulu laka, na anakwambia wewe, huwa radhin anka, yuradhi na wewe, anta radhin anillah, je wewe uko radhi na Mwenyezi Mungu? Hawa ndiyo watu ambao kioo chako Muislamu waekieke mbele yako, utizame hawa waliishi vipi. Wacha kutoa mwanya kuwapa makafiri bwana, wanatulaza usingizi kila siku, wanatuvumbulia balaa. Wakiona kuna baadhi ya watu wamevuka kwenye drugs hawamo, kwenye kokeni hawamo, kwenye mandras hawamo, hawaingii, basi wametuletea balaa jingine hili la bingo. Hapo kwenye tamaa sasa nilipo na mtihani tulionao basi wa ukali wa maisha. Allahu akibaru! Mtu aje aone elfu yake moja kwa 50,000, elfu yake moja kwa milioni, milioni 50, 50,000 milioni, aje aone elfu yake moja kuna milioni 100. Hayo mambo kwa hakika si ya maskhara. Watu wakishindana, akigundua kwamba kuna mtu anamsaidia mwanamke mjaa, hakubali, hampi nafasi, na yeye atakaingie kati vile vile, wafanye wote sambamba. Saidina Omar akenda kamkamata ukosi wa kanzu Abubakar, akamwambia kumbe ni wewe, kumbe ni wewe.
Wallahi sijapatapo kushindana mimi na wewe katika kheri, ila unanishinda lazima siku zote. Leo naisema kweli yangu, nimeshindana na wewe kwenye kheri miaka mingi na unanishinda siku zote. Na leo ndo ninaweka kalamu chini, na leo ndo ninaweka silaha chini, nasema kwamba nimeserenda, sikuwezi Abubakari, sikuwezi, sikuwezi, sikuwezi. Kesho kutwa siku zibakia chache tu, 2 3 ama siku 5 au 6, inakuja zakatul fitri bwana. Zakatul fitri ndo ukweli wa saumu yako uko hapo sasa. Pishi moja tu kwa mwaka mzima ndo zaka hii inafanywa. Ni zaka special, zaka maalum kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani tu. Tafuta wanawake wajane, tafuta maskini za Mungu, na anza kwa wale ambao wamekuhusu wewe kwa nasabu, watizame kwa siku ile. Hisabu kila aliyekulazimu nyumbani, mtolee pishi yake moja. Hata kama mtoto mchanga kazaliwa siku ile kabla ya kusaliwa sala Idi, lakini mtolee pishi yake vile vile. Hata kama ni mfanyakazi nyumbani lakini anakula pale pale, maisha yake unayo wewe, mtolee pishi yake vile vile. Na wale watoto ambao wazazi wao wapo hai hawajiwezi, wanataka kuwatolea, na watoto wamegawanyika, kuna wanawake na wanaume, na washirikiane, wagawane. Pengine hapo walipo kila mmoja chazaa sasa hivi ana watoto, na wazee pia wapo vile vile, na wagawane. Na wala asisite mtu kuitoa zaka hii alfitri kwa kule kusema ya kwamba mimi uwezo wangu ni pishi mbili tu, na idadi ya pishi nitakiwazo kuzitoa ni 9, nami ninamiliki mbili tu kutoa, kwa hivyo sina haja ya kutoa, sitoi, siwezi kutoa mie. Siseme hivyo. Mtume ameweka kama mtu siku ya sikukuu ile anacho yeye chakula cha kukila, akaweza akashiba, halafu ikawa iko pale chengine, anasema Mtume asijali kwamba kesho yake atakula nini, asijali kesho kutwa yake atakula nini, amadhal cha kukila siku ile kipo, ile ziada na aitoe, na aitoe hizo hizo pishi mbili na azitoe. Hapa iko siri kubwa ya kufunguliwa mtu mapato yake na baraka. Akifunga mlango huu mtu anajifungia kila kitu. Zakatul fitri. Watizamwe wanawake wajane, watizamwe maskini za Mungu kwa zakatul fitri hii. Waache watu ubilisi wa kwenda kwenye kamari hizi, jet bingo hizi, haina faida yote hii. Hata kama unamwona mtu kapata nini, hakupata kitu bwana. Hizi ni mbinu za makafiri, wanatulaza, watu ziba macho, wametukokomelea kwa matambara, hatusiamke. Na kila tukifurukuta kutakuja juu, wanahakikisha wanapiga pale nani shindano nyingine ya kutulaza zaidi. Maisha tulale, maisha tulale. Wadu wao wanatamani lau takfuruna kama kafaru, laiti na nyinyi mkufuru kama walivyokufuru wao, fatakununa sawaa, mpate kuwa sawa sawa katika matendo yenu nyinyi na wao. Walan tardha anka alyahudu, na kaa ukijua Muislamu hatakuridhia wewe Myahudi, wala Nasara wala Mnasara. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyoamua. Hatta tattabi'a millatahum, mwenye kusema haya ni mjuzi wa ghaibu, mpaka ukubali kufuata mila zao, uwe na wewe sawa sawa, kamari kamari. Ama hapo mtakuwa pamoja, hata vyeo watakupa, lakini kama utakamata dini yako ilivyo, lan tardha, hawatakuridhia. Hili ni janga kubwa limetuingilia la makamari ya kila aina, hasa ukihesabu kwamba kamari hizo zitastawi zaidi kesho kutwa siku za sikukuu. Badili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ibada kubwa iliyofanywa ya Ramadhani, wakitoka tu watu kwenye mfungo wa Ramadhani wanaingia kwenye kamari ya tombola, kamari ya kopa, shupaza, kashata na maviambuzi. Tutaona miezi moja watu, yule anayeendesha pale ndo mwenye kuwafuta hii pato lake yeye, kila game akiichezesha ameshatia kitu ndani. Watu wanafutana wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu anawangoja viumbe. Insha Allah Taala, darsa ya kesho itakuwa Magomeni katika Masjid Bukhari, na mada tunakwenda kuendelea nayo mamlakatu sabain insha Allah Taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا كربا إلا فرجت، ولا عيبا إلا سترت، ولا دينا إلا أديت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأستودعكم الله.